Kwenye uwanja wa nyumbani, hatimaye TP Mazembe anakufa. Kwako mchezo umetazama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri na kama ulivyoona timu nzuri lazima ipate matokeo mazuri. Kwa upande wetu sisi mchezo ulikuwa mzuri. Sisi yani hatuchezi mpira mwingi, sisi tunacheza mpira kidogo magoli mengi. Hivyo yani.
Watu wanasema kwamba TP Mazembe sio wanasema ndio ipo hivyo. Kihistoria kwamba TP Mazembe hajawahi kufungwa nyumbani. Yanga leo imebadilika nini mpaka kuweza kuvunja mwiko ambao ulikuwepo muda wote huo?
Ni timu kubwa. Sasa hivi Yanga unapoizungumzia unaizungumzia katika level nyingine tofauti na timu nyingine hizi ambazo zinajifanya ni kubwa, lakini kiukweli sio kubwa kama unavyoizungumzia Young Africans. Yanga sio mara ya kwanza kuvunja miko. Yanga ishavunja miko mingi tu. Kwa hiyo huu kuvunja leo TP Mazembe kwetu ni jambo la kawaida, na TP Mazembe walikuja kwa kauli ya kujiamini sana kwamba wao wameizoea sana Tanzania. Leo tumeonyesha kwamba Tanzania hatutaki masiala. Na Young Africans mbele ya ahadi yoyote inayotolewa. Kakaangu, huwa ni Young Africans nyingine sio mlioizoea. Young Africans hata kama ukiahidi kwamba kila mchezaji akishinda leo anapata ndala. Yaani ndala tu ya shilingi 2000 au 3000. Utaiona Young Africans sembuse milioni 5. Ile ndio Young Africans tunaoijua sisi. Mimi na imani ile ahadi ingetoka kabla ya mechi na Al Masry mngeona jambo lingine.
Tofauti ya Yanga hii na ile Yanga Tunisia ipo wapi?
Naona kwamba Yanga ya Tunisia ilienda kwanza kuangalia kama mchezo, lakini naona sasa kwamba kocha aliangalia mchezo akaona shida ilikuwa wapi, na leo ame improve makosa yake na ushindi umepatikana. Na huu ushindi leo ni mwanzo tu. Tunakwenda kufunga mechi zote na tunakwenda kupita katika hatua hii ya makundi, tunakwenda kuingia robo finali.
Kennedy Musonda, hebu muelezee kidogo.
We kaka, we mbona umemzungumzia mtu ambaye naweza kusema ni mwanaume.
Mtaa pia wanaumia kwanza ukitaja hiyo Kennedy Musonda, maana goli la kwanza lilivyoingia wanaumia huko.
Unajua kwamba walimzungumzia kwa mabaya sana kwamba oh, akaunti yake ya magoli bado haijafunguka.
Mioyo yote lilipuka, hawakuamini macho yao.
Kumbe yule mwanaume ni mjanja sana, alikuwa anasubiria mashindano makubwa aonyeshe ukubwa wake. Hakutaka kuonyesha mashindano kwenye NBC, kwamba alisema kwamba yatakapokuja mashindano ya CAF nitaonyesha mimi ni Kennedy Musonda, na kaonyesha leo. Nadhani lile goli la Kideoni kabisa. Kakaangu, lile ni goli la Kideoni, afu bado hujalizungumzia goli la Mudathiri Yahya. Jamani, sisi Yanga kikweli tumebarikiwa. Ukisikia watu waliobarikiwa,
Kama mimi binafsi moyo wangu lilipuka huko majirani, sijui ilikuwaje.
Kwa nini moyo ulilipuka?
Kwa sababu yani kwanza wamefanya vitu vikubwa ambavyo sijatarajia, mimi mwenyewe sijatarajia kama leo tutashinda goli 3. Nilijua tutashinda, lakini sio goli 3. Kwa sababu kwanza tuna wachezaji wakubwa. Tuna wachezaji wakubwa ambao tumewachukua kutoka timu ambayo kwao huko Kongo ndio inaongoza ligi, tumechukua wachezaji kutoka huko. Kwa hiyo TP Mazembe sio hawezi kutuzingua chochote.
Ulipotoka nyumbani kuja uwanjani ulitarajia matokeo yatakuwaje?
Nilitarajia Yanga ataondoka na pointi 3 kwa sababu milioni zile za mama tulizitaka.
Lakini kawaida Yanga ana kiwezo kumfunga TP Mazembe.
Kuwa na wasiwasi wowote, nilijua tunashinda. Wallahi Mwenyezi Mungu ananisikia. Tulijua tunaondoka na pointi 3 kabisa, kwa sababu sisi sio watu wa ahadi. Kuahidi watu tunaenda kuchukua vitu, sio kwa Mkapa angoke mtu, sijui afanyaje. Alojenga uwanja mwenyewe hayupo. Wewe usingoke vipi? Kwa mfano yani. Kwa mfano ngoke vipi?
Goli 3-1 unahisi waliteleza wapi mpaka kukubali zile goli 3?
Hamna cha kuteleza brother, ni uwezo tu. Yaani ufungwe na Raja Casablanca goli 3 useme umeteleza. Hamna cha kuteleza, uwezo wa timu. TP Mazembe hana uwezo kama Yanga walivyo na uwezo.
watu tuna Kennedy Musonda wao na Kibu Dennis. Ni vitu viwili tofauti yani. Yaani ni maji na mafuta.
Una striker Boko unategemea uje kumfunga Raja.
Eti striker Boko uje kumfunga Raja.
Kweli? Una akili?
Yaani labda sijui iweje.
Yaani unatoka nyumbani unakuja kujaza uwanja striker Boko, hampo serious jamani.
Haupo serious.
Hampo
Tuongelee
Kuna kipindi
serious.
serious.
walikuwa wanamfananisha John Baleke na Kennedy Musonda.
Hayo ni matumizi mabaya ya lugha. Yaani unapoongelea matumizi mabaya ya lugha ni hapo kufananisha yani naweza kusema unafananisha maji na mafuta wakati hata rangi yake tu inakuonyesha kwamba hivi vitu ni tofauti.
Lakini Baleke na magoli mawili.
Hayatuhusu.
Kamfunga nani? Magoli mawili kamfunga nani? Kamfunga nani magoli mawili?
Mnaiona Yanga kusonga mbele katika hatua hizi za mbeleni?
Sisi sio tunasonga hadi nusu finali.
Kwa Yanga hii
Tunatinga.
Hii unaoiona hapa.
ya kumfunga Mazembe ambaye ni mbovu.
Nasema hivi nifuate tusipoingia nusu finali.
Huyo Bamako huko aliko ajiandae.
Tumeteleza tu mechi ya kwanza. Na wewe mwenyewe umeona kipindi cha kwanza tulivyocheza mpaka kinaisha na kipindi cha pili. Tumejua wapi tumekosea tukaja kurekebisha. Hii Yanga ni ya moto brother.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba kama angekutana na Mazembe angempiga hata 10 kwa Mazembe hii.
Nakwambia hivi, hao Simba wenyewe ambao wana morali za amsha za mashabiki, hawana kikosi chochote bora. Hawana kikosi chochote bora. Sema wana zile morali za mashabiki wao kuwapa nguvu, kujifanya wao ndo wao, lakini hamna chochote.
Lakini Simba ndio klabu ambayo haijafungwa tangu mwaka 2003 michuano ya kimataifa.
Hamna chochote.
Wamefungwa jana tu.
Kufungwa ndo nini brother? Mimi tangu nashabikia mpira, Yanga hajawahi.